Tutajiepusha na magonjwa ambayo si ya kuambukiza, naamini hivyo. Tutazungumzia ugonjwa wa saratani na wataalamu hapa watazungumzia masuala hayo. Ninaye Belinda Mlingo, huyu ni katibu wa TASOI. TASOI ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kuwafikia wananchi katika huduma za afya na kiuchumi. Tazungumza nayo mengi. Lakini vile vile Susan Binali, huyu ni mkurugenzi wa teknolojia na mawasiliano kutoka pia TASOI, asasi hiyo hiyo. Niwakaribishe.
Asante.
Karibuni sana.
Tunashukuru, asante.
Sawa sawa. Kwanza huu ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao upo kwenye yale magonjwa ambayo tunasema si ya kuambukiza.
Si ya kuambukiza.
Tuanze na Belinda.
Kwanza Daraheli, niseme hivi, sisi si kwamba ni wataalamu kisayansi kwamba ni madaktari, hapana. Ila sisi kwa sababu tunajihesabu kwamba ni wahanga watarajiwa, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza hujijui kama unalo au utalipata. La kwanza. La pili, tumekuwa na wahanga karibu yetu na tumekuwa tunawahudumia kwa namna moja au nyingine, kiasi kwamba tukasema sasa tuingie katika kupambana na ugonjwa huu kwa sababu haufahamiki sana au hayafahamiki sana magonjwa haya. Sasa kukujibu swali lako kwamba saratani ni katika magonjwa yasiyoambukiza na kwa nini inaongezeka kiasi hicho sasa hivi Tanzania. Tanzania ni kwamba tuko dunia ya tatu kiteknolojia, tuko nyuma kimawasiliano na kila namna unaweza kusema. Haya magonjwa yapo karibuni kila siku, lakini ukiangalia sasa hivi maisha yetu tunabadilika, mabadiliko makubwa, teknolojia inazidi, watu tumezidi kwa kuingia mjini, tumebadilisha ulaji wetu wa vyakula, tumebadilisha hata tabia zetu za kuishi. Kwa mfano, zamani ilikuwa ukitaka kwenda shule utatembea, ukienda sokoni utatembea, utafanya kila kitu. Ni namna mojawapo ya mazoezi. Mama ndani ya nyumba utafanya kazi mwenyewe. Sasa hivi kazi nyingi zinafanyika kwa mashine. Nikitaka kutoka hapa kwenda pale, nitapanda, nitatumia usafiri. Kwa hiyo tumekuwa na maisha ambayo tunajibweteka zaidi. Kwa hiyo miili yetu haifanyi kazi kiasi ambacho itasaidia kupambana na maradhi ambayo yangeweza kujengeka kama ya saratani. Yeah.
Sawa. Hali ya ugonjwa wa kansa ikoje? Si mnapita huko kwenye jamii, ehe.
Oh, Mungu wangu. Inatisha.
Labda niongeze kidogo.
Yeah.
Kwa kweli ukitaka kujua ugonjwa wa kansa ukoje, nenda mahospitalini. Ukifika pale Ocean Road ndipo utagundua, kwa sababu unapokuwa unazungumzia kansa, mwingine anapata picha kutokana na yule mgonjwa gani ambaye ameshawahi kukutana naye anaumwa kansa. Umeona? Mimi nitaelezea nilivyomwona baba yangu alivyokuwa akiumwa tezi dume, au nitasimulia kuhusu mama yangu alivyokuwa akiumwa shingo ya kizazi. Lakini sasa ukifika mahospitalini utakuta mwingine anaumwa kansa, amevimba shingo, mwingine anaumwa mguu. Sasa ukiuliza hii ni nini, unaambiwa hii ni kansa. Pita uonane na wagonjwa, ndipo utagundua kwamba hili ni gonjwa ambalo halina mzaha. Yaani halina mzaha. Inabidi ifike sasa hatua tusaidiane, kwa sababu madaktari peke yao hawatoshi. Sasa nani awasaidie madaktari? Ni sisi hapa. Na sio kwamba mimi lazima nikausomee udaktari. Kuna elimu ambayo mimi nikimweleza yule mgonjwa mwingine ambaye hawezi kufikiwa na daktari, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Anapata ile elimu katika hatua ya mwanzo kwamba hii ni kansa, nifanyeje ili niepushe hili kansa.
Haya, tunasema kwamba hii hali ya ugonjwa inazidi kuongezeka. Na Belinda umesema kwamba mojawapo ya sababu ni ile kwamba tumejibweteka.
Kwa kiasi.
Kwa kiasi tumejibweteka, hamna mazoezi na watu wanayapata hayo. Lakini sababu nyingine hasa tunasema kwamba ni zipi? Kwa sababu unasema wengine wanapata kwa kurithi.
Ni kweli, ni kweli. Ndio nilikuwa nataka kukuambia kwamba
Hebu tuende watoto wafanyeje sasa?
Daraheli, watu wengi tuseme kama mfano mimi familia yangu. Familia yetu sisi wengi wanafariki kwa kansa ya aina moja au nyingine. Ina maana kwamba katika chembe yetu ya nani DNA makeup yetu sisi tuna viashiria tayari. Kwa hiyo sisi ni wahanga watarajiwa kwa pasenti kubwa. Asilimia kubwa ya kansa inakuwa kwamba labda utarithi kutokana na familia uliotoka nayo. Umeona? Sawa, lakini pamoja na vyakula tunavyokula, wengi sasa hivi tunakula vyakula vya kwenye mifuko. Tunapenda kunywa soda nyingi sana. Umeona? Pamoja na hiyo kutokuwa na mazoezi. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza ukasema kwamba si tu mfumo na si tu kwamba vile viashiria, lakini na kule utambuzi wa kwamba tabia hizi nikizifanya naweza nikajihatarisha maisha yangu. Ndio maana sisi tumechukulia kwanza, tumesema kwa katika kampeni nzima ya kupambana na saratani tutachukua kwanza kansa za viungo vya kizazi kwa maana ya matiti, tezi dume na shingo ya kizazi. Hivi vinaenda vikioana kwa namna moja au nyingine. Mfano mzuri, shingo ya kizazi inakuwa inatokana na virusi ambavyo vinaitwa HPV. Human Papilloma Virus inatokana na mume, na mume anabeba, ye hamdhuru, lakini sasa akikutana na mwenzie analeta huku.
Analeta huku.
Sasa acha hivyo, mwanamke mwenzangu, wanawake tuna vitu vingi tunavyovifanya ambavyo vinatuhatarisha vile vile. Tunajiongezea sisi wenyewe kwa kufikia kwamba tunajiboresha, kumbe na sisi tunajihatarisha. Umeona? Kwa hiyo ukijua kwamba tabia hii ni hatarishi, utaiepuka. Ukijua kwamba natakiwa angalau nitembee nusu saa kwa siku, oxygen ifike katika kila kiungo cha mwili wangu, unapata faida. Niache au nipunguze unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara. Japo kuna kitu kingine ambacho naweza nikasema katika mazingira yetu sisi tunayoishi nyumbani, ukishafagia nje kwa sisi ambao tuna viwanja, unaenda unarundika taka za kila aina, unazichoma moto. Sasa ule moshi ni watu wangapi wanavuta? Umeona? Na kila mtu ubora wa afya yake anaujua yeye mwenyewe, na mara nyingine hatujijui. Tanzania hatuna ile tabia au hulka au unajua desturi ya kwenda kupimwa mara kwa mara. Kwa hiyo unavuta hewa chafu kama ile. Magari yetu yanayopita barabarani katika usafiri wa kawaida, hata kama uko kwenye gari yako, siku nyingine kiyoyozi kimegoma, utashusha kioo. Ukishusha kioo utavuta hewa ile ya nje. Sasa hebu fikiria, hizi zinaitwa free radicals. Fikiria hivi ni vinani vingapi ambavyo unavipitia. Jirani kachoma majani ambayo yamechanganyika na maplastiki, yale majani peke yake ya aina mbalimbali yakitoa moshi ni kemikali tayari tosha. Acha kuvuta sigara.